Jina langu naitwa Ameir Hassan Ameir, ni katibu mkuu wa Chama cha Makini. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile niwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu maalumu kwa kuniamini na kunipa majukumu ya kupeperusha bendera katika uchaguzi mkuu wa Oktoba hapo baadaye. Sasa hivi tunasubiri kipenga cha tume ya uchaguzi ZEC ya Zanzibar wapige firimbi ili mimi kama Ameir nende nikapeperushe bendera ya urais wa Zanzibar. Nini nitawafanyia Wazanzibari? Kwanza kabisa tumeandaa ilani ambayo ilani hiyo tumepitisha jana. Halmashauri Kuu Taifa imepitisha ilani ya uchaguzi. Lakini miongoni mwa hayo tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa ya elimu. Elimu iliyokuwa kwa Zanzibar na Watanzania bado haijawafikisha walengwa, kwa sababu tumeona wanafunzi wakifeli darasa la 7, wanafunzi wakifeli form 4, wanafunzi wakimaliza form 6, wanafunzi wanamaliza vyuo lakini hawezi kuajirika kwa sababu elimu ambayo tunayo ni elimu ambayo ipo kinadharia. Sasa tunakwenda kuweka elimu ambayo itamwezesha mwanafunzi akimaliza darasa la 7 aidha form 4 aweze kujiajiri yeye mwenyewe. Lakini si hayo tu. Zanzibar wakati huo wa Afro Shirazi kulikuwa kuna viwanda. Mimi nakumbuka Zanzibar viwanda vilikuwepo. Kiwanda cha ngozi, kiwanda cha sukari, lakini viwanda vyote hivyo Zanzibar vimekufa. Kwa hivyo endapo Mwenyezi Mungu akijalia, wananchi wa Zanzibar wakinipa ridhaa wakati wa kupiga kura, wakati wa uchaguzi, tutahakikisha Zanzibar inakuwa ni Zanzibar ya viwanda. Na kwa nini Zanzibar ya viwanda? Malengo ya Chama cha Makini katika ilani yetu tushasema, Wazanzibari wote, hatuna sababu ya kuwa Wazanzibari wasichukue kima cha chini shilingi 500,000 kwa kila Mzanzibari. Database tumeipitia, tumefanya research na tumegundua kwamba Wazanzibari hatufiki milioni 2. Hatuna sababu ya kuwa tusifikie kiwango cha kumpa kila Mzanzibari aliyezaliwa Zanzibar anapata 500,000. Tumeona hayo kwa nchi nyingine. Tumemwona Gaddafi alikuwa analipa wananchi wake. Kwa hivyo na Zanzibar hatuna sababu. Tuna uchumi wa bluu, uchumi wa bluu ambao kama tutaufanyia kazi ipasavyo, basi hatuna sababu kwa nini Wazanzibari wasilipwe 500,000 kila Mzanzibari ambaye hafanyi kazi serikalini. Na mishahara ya wanafanyakazi wa serikali, kima cha chini cha mshahara wa Zanzibar ni mshahara wa 1,500,000. Mtashangaa sana kusema haya, lakini mimi ni Mzanzibari na yajua hayo. Kwa hivyo niwaambie Wazanzibari, mambo mazuri yanakuja, wajiandae kuchagua mgombea wa urais kupitia Chama cha Makini ili wafaidike hayo. Lakini si hivyo tu, ilani yetu imeshika kila idara, vijana, wazee. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anajitahidi kwa nafasi yake kuwapa wazee kila mwisho wa mwezi. Lakini sasa hilo tunaliondosha sisi Chama cha Makini. Tunasema kila Mzanzibari, naomba Wazanzibari walisikia hili, kila Mzanzibari atapata mshahara. Sio atapata, maana atapata bahashishi ya faida ya Zanzibar. Manifesto ya Afro Shirazi sasa inarudi Zanzibar, ambayo imeasisiwa na marehemu Abedi Amani Karume. Sasa Ameir Hassan Ameir anakwenda kuvaa viatu vya marehemu Karume. Manifesto ya Amani Karume marehemu inavaliwa na Ameir Hassan Ameir. Kwa hivyo sitaweza kuzungumza mambo mengi hapa, lakini niwaambie tu Wazanzibari kwamba mambo mazuri yanakuja. Zanzibar yenye neema, Zanzibar ya viwanda ambayo itawanufaisha Wazanzibari wote na Watanzania kwa ujumla.